Namshukuru Loba ndugu zangu, maana amenipatia tena wakati wa kuja mbele zenu, na ni wakati mzuri tena ambapo tunaongelea ule ukweli ambao yeye mwenyewe ameuleta Muledi mzaliwa wa pili ambaye ni Zuhura 100, na natumaini kwamba nanyi neno liko pamoja nanyi kwa siku ya leo. Ndugu zangu, tutaongelea mada za tema ambayo imeshawahi kuongelewa katika hali inayoonekana, lakini walio wengi wanaongelea tema hii lakini hawajui ni nini kilichotendeka. Tutazungumzia kuhusiana na Anania na Safira. Tutazungumzia Anania na Safira. Anania na Safira waliitwa majina yao ya asili, waliitwa nani? Na tutaenda kuwaelezea zaidi sana siri iliyo nyuma ya kifo chao, maana walio wengi ambao wanajiita wachungaji hapo kabisa ndio wanashikilia ya mafundisho kusema kwamba mnaona sehemu ya 10 lazima muweke. Walifariki kwa sababu hawakuweka fungu la 10. Walifariki kwa sababu unapomwaidia Mungu usimuibe Mungu, mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanaongea ila hawajui ni nini hasa kilichotendeka katika wakati huo. Sisi tunaenda kuongea kiusahihi. Hatutaingia ndani ya Biblia za kisasa, hapana, bali tutaingia ndani ya Biblia ya Kala Tambale, kitabu cha kweli, kuwaelezea ni nini kilichotendeka zaidi kuhusiana na hilo jambo kati ya Anania na Safira. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula. Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, ambaye alikuwa mweusi, na kila mara anaongea kwamba ni historia ya Kudumanemula, Kristo wa kweli, ambayo walichukua na wakaibadilisha, wakaweka, wakatafuta muhusika mwingine ambaye wakamuita Yesu, alafu ndio historia ambayo watu wako nayo kwa wakati huu. Lakini Kristo wa kweli alikuwa ni mweusi ambaye ni Jokisabe za Kudumanemula, na Jokisabe maana yake ni Kristo, na Kudumanemula ni yule anaye wakati anapopakwa, yani anapakwa mafuta anaitwa Kudumanemula, yuko katika kupakwa mafuta, na wakimaliza basi ameshapakwa mafuta anakuwa ni Kristo. Hiyo ndio maana yake, ndio Kudumanemula, ndio Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, kama jinsi mnavyoelewa, tutaenda katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 62 mstari wa kwanza hadi 3. Inasema namna gani? Lakini mtu mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa anayeitwa Bola na Bonam. Narudilia. Lakini mtu mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa anayeitwa Bola na Bonam, ndio jina la Anania, ndio jina lake la asili, Bola na Bonam, pamoja na Mudodosi Musanga. Mudodosi Musanga ndiye Safira. Yaani Anania jina lake halisi kabisa ambalo aliitwa kabla hawajabadilisha, aliitwa Bola na Bonam, na mke wake Mudodosi Musanga, mke wake mweusi asiyeanzishwa aliyenehemiwa. Kwa hiyo hapa Biblia Kala Tambale, kitabu cha Kudumanemula kinaanza kwanza kutueleza huyu wanayeita Anania na Safira walikuwa watu wa namna gani. Kwanza wanaanza kutueleza kwamba walikuwa ni watu weusi, kwa sababu mambo yote, taarifa zote, historia yote ya Biblia ni historia ya watu weusi, nyote mnajua, lakini waliibadilisha. Sasa walitoka katika nafasi ya wasioanzishwa wakawa wasioanzishwa walioneemiwa. Maana walio wengi labda hawajui, labda ni wapya, hawajui ni nini hasa unaposema asiyeanzishwa aliyeneemiwa. Unaposema kwanza asiyeanzishwa ni mtu asiyejua, asiyetembea kulingana na neno hili la Luba. Huyu anaitwa mtu asiyeanzishwa. Na ukitoka sasa katika mafundisho ya ajabu ajabu ambayo yaliletwa, unapata ukweli huu tayari unaitwa usiyeanzishwa lakini uliyeneemiwa. Na wakati unapokuwa katika njia, lengo letu sio kusimamia tu hapa kwamba sisi ni wasioanzishwa walioneemiwa na tubaki hapa, lakini tunatafuta hadi tufikie kwenye hatua ya walioanzishwa. Yaani mtu aliyeanzishwa ni mtu sasa tayari ameshakuwa na Mudimu Sangi, yani ameshakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna wengine ambao wanaitwa wasioanzishwa wahasi. Wasioanzishwa wahasi, yani ni wale ambao walipokea neno kama sisi kwa siku ya leo, tunakubali, tunasoma, tunajifunza, tunafurahia mafundisho, lakini inafika wakati mwingine anasema bwana, nimechoka za mengine, boom, mtu anatoka huko alafu anaanza kuongea zidi ya yale mafundisho ambayo aliyoyapokea. Huyo anaitwa asiyeanzishwa muasi, ambaye aliasi. Na kuna wengine ambao ni wasioanzishwa wachawi, yani kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa. Bali Anania na Safira ambaye ni Bola na Bonam na mke wake Mudodosi Musanga, wao walikuwa wasioanzishwa walioneemiwa kama sisi gisi tulivyo kwa siku ya leo, kama sisi kwa wakati huu. Na hiyo ndio historia yao ambao walichukua kama kawaida yao, wakabadilisha historia yake as historia yao, kwa sababu ni wawili, mke wake yani Anania na Safira, wakabadilisha historia, wakaunda mambo yao, wataonyesha hata picha hao ni wazungu ni nini, lakini huo wote ni uongo. Na sisi tunajua kwamba ni historia ambayo walichukua kwetu nyumbani Afrika, wakaja huku kwa wakabadilisha, wakabadilisha, wakabadilisha kama kawaida, alafu wakarejea tena Afrika ili kwenda kulazimisha mababu zetu kwa kuwapiga. Hatuwezi tukaongelea tena mambo kama hayo, maana kuna video za kutosha zaidi sana kuhusiana na namna gani walivyokuja kuleta mafundisho ambayo si sahihi na ambayo hadi muda huu bara letu limo ndani. Sasa nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, nyuma ya hizo Biblia za kisasa, yani kuna malengo ambayo yapo nyuma, na malengo ya Biblia za kisasa ambazo watu wanazisoma ni malengo mabaya. Lengo lake la kwanza ni kupenda kung'oa mtu mweusi kutoka katika chanzo chake cha asili, na hicho chanzo chake cha asili yaani ni maisha yake ya kiroho, kwa sababu mtu mweusi yeye alikuwa mtu wa kiroho, lakini dini ikamfanya kuwa mwanadini. Hilo ndio lengo. Na wanapomtoa katika chanzo chake, aweza kutoka kwenye chanzo chake, ni mtu ambaye hatajua tena ukweli, hatajua tena utambulisho wake yeye ni nani. Na ndio maana weusi walio wengi wanatangatanga, yuko huko anatafuta dini hii, ndio kweli, labda huko ndio kuko namna gani, kwa sababu anatafuta utambulisho wake, lakini haupati, maana amedanganywa. Na ikiwa amedanganywa, moja kwa moja itaonekana kwamba anapodanganywa ile hesabu ambayo inatakiwa kutimia, ile hesabu haiwezi katimia. Hilo ndio lengo la shetani Mudima Bobe. Ikiwa ameleta mafundisho ya uongo ambayo yameingia katika dunia, lengo ni kwamba hesabu inayojulikana isipate kutimia, na sote tunalijua hilo. Lakini neema ambayo tumeipata sisi kwa wakati huu ambao tupo, tunaye mzaliwa wa pili ambaye amekuja kurejesha tena ule ukweli ambao uliwekwa tangu zamani. Haya mafundisho anayoyatoa sio kwamba labda ni mapya. Kwa namna nyingine watu wanaweza kusema ni mapya kwa sababu hawajawahi kuyasikia, lakini ndiyo mafundisho ambayo yaliongelewa, yaliyohubiriwa tangu kipindi cha Joki Sabe Kristo wa kweli, tangu kipindi cha mitume, tangu kipindi cha manabii. Ni haya haya, chanzo ni kimoja, hakijawahi kubadilika. Ndio maana mazingira aidha mandhari yanaweza yakabadilika, lakini chanzo kinabaki kile kile, hakiwezi kubadilika hata wakati mmoja. Na ndio maana yale yote ambayo Mulele anayotupatia ndiyo yaliyokuwepo hapo awali, ndiyo yapo na ndiyo yatakayokuwepo tu hadi wakati ambapo hali inayoonekana itakapomalizika. Sasa wanawaambia kwamba Bola na Bonam ambaye ni Anania na Safira, aiza Mudodo si Musanga ndio mke wake, walikuwa wasioanzishwa walioneemiwa. Sasa wanaendelea kutuambia kwamba akauza mali, akauza mali. Mali waliouza ilikuwa ni mali yao, ilikuwa yao kabisa, kwa sababu walikuwa matajiri kweli kweli, gisi Muledi anavyotuambia kwamba walikuwa matajiri kweli kweli. Na lengo la kuuza ilikuwa katika lengo hilo hilo la kuwasaidia wengine wasioanzishwa walioneemiwa, ambao walikubali neno, ambao walikuwa katika Mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo wao wakaamua na kuwaambia mitume kwamba sisi tutauza ili na tutaleta pesa ili saidie jumuiya pamoja, wale ambao wako katika mahitaji. Haina shida, ni vizuri, si ndio ndugu zangu? Ni wenyewe wamesema hivyo na wakaamua kwamba wao watakuja kufanya hivyo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya jumuiya ambayo walikuwa wote pamoja. Sasa akauza mali na kubakiza sehemu ya thamani, mkewe akijua, kisha akaileta iliyobaki na kuiweka miguuni pa mitume. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba mke wake ambaye ni Mudodosi Musanga, ambaye ni Safira, naye pia alikuwa amejua na anajua ni nini ambacho kinaendelea. Ina maana kwamba aliuza, wakafanya mazungumzo yeye na mme wake, yani walipatana, yani wote walikuwa katika deal moja, walielewana vizuri kwamba okay, unaona bwana, ni kweli sisi tulisema kwamba tutatoa hili, tutauza shamba letu na pesa ambayo itaonekana tutaenda kuwapatia mitume ili wasaidie watu wengine, jumuiya ambayo imekubali neno la Luba, nao pia wapate kula, wapate kuwa na maisha ambayo yako vizuri. Sasa wakati alipofanya hivi, ndipo sasa Dali ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa Petro, yeye alifanikiwa kupenya wakati wa mazungumzo, yeye anapozungumza na Bola na Bonam ambaye ni Anania, alipenya kitu fulani, yaani alipenya ufahamu wa moyo wa Anania vizuri wakati wa mazungumzo, yaani alipenya mawazo ya siri ya Bola na Bonam, maana Mudi wa Luba ndiye aliyemruhusu Dale kuona hayo. Maana wakati ambapo alipokuwa akiuza mali hiyo za shamba, hakuna mtume ambaye alikuwepo pale. Ikiwa alipatana na mke wake, hakuna hata mmoja ambaye alikuwepo pale. Ndio maana Dali anamwambia hivi, tunaendelea kusoma. Dali akamwambia, Bola na Bonam, namna gani umeruhusu shetani kuuvamia moyo wako kiasi hiki? Alama ya kuuliza. Wakati wanaposema hapa kwamba Dali anamwambia kwa nini umeruhusu, aiza namna gani umeruhusu shetani kuvamia moyo wako kiasi hiki? Yaani kuvamia hapa, ndugu zangu, itamaanisha ni mawasiliano. Tutawaonyesha namna gani mawasiliano. Muangalie vizuri namna gani shetani mudima bobe anavyofanya kazi yake. Maana yake, kabla ya kuuvamia ufahamu wa mtu, kabla ya kubadilisha kutoka katika njia ya kweli, kabla ya kuingiza wasiwasi ndani yako, kuna kitu kinachotendeka kwanza, ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba kitendo cha shetani mudima bobe roho mbaya kuvamia moyo wa Bola na Bonam, yani Anania, alama ya kwanza ni kwamba kulikuwa na mawasiliano ya kichawi. Sikilizeni kwa makini. Yaani shetani kupitia demon atagusa kimafumbo ufahamu wa moyo wa Anania. Yaani shetani atamshawishi kupitia demon, naye ataona kama vile amepata wazo. Sikilizeni, yaani ni kama vile mawazo ambayo amemtokea, lakini yeye hajui ni nini kinachotendeka huko nyuma. Yaani ni kama vile yeye ameguswa kimafumbo na shetani kupitia demon, lakini kwake itajizirisha kwa namna ya mawazo, ila hatajua haraka sana kwamba hayo mawazo yametokana na nini. Yeye mwenyewe atafikiri kwamba ni yeye ndio amefikiri kwamba tuwe tukafanya hivi. Kwa hiyo hapo moja kwa moja ataingia katika mawazo mengi, tutachukua sehemu ya pesa na sehemu nyingine tunaweza tukaenda tukapeleka, na hii sehemu tunabakiza. Tatizo liko wapi? Mke wangu kuja tu, unaona namna gani ya mambo? Si ni mambo ni ya kwetu, sasa kwa nini tuwe tukafanya hivyo? Kwa hiyo tukubaliane. Hivi ndivyo anavyoongea, tukubaliane, yani mke na mume tukubaliane. Maana wakituuliza, je, hichi ndio kiasi ambacho mmeuza, tutafanya namna gani? Ndio, si ndio? Ndio. Kwa hiyo kila mtu atakubali kwamba ndicho hicho. Kwa hiyo ni mawazo, yani ni mawasiliano ambayo yanaingia.
Hicho ni kitu ambacho kinatendeka katika hali isiyoonekana, lakini wao wanafikiri kwamba ni mawazo tu ambayo yamekuja, lakini wamevuviwa, wameshawishiwa bila hata kujua kwamba imetokea. Na baada ya mawasiliano hayo ya kichawi, kunakuwa na kitu gani? Kunakuwa mpenyo, yani kupenya. Kupenya namna gani? Maana yake, yani shetani mlima bobe ana mbegu yake moja kwa moja. Mbegu ambayo atakayoitoa na kuipeleka kwa mtu ni uongo, yani mbegu yenyewe ni uongo wenyewe. Sasa huo uongo ambayo ni mbegu ambayo ni ya shetani itaingia katika ufahamu wa moyo wa Anania na Safira, na mbegu inapoingia katika ufahamu wa moyo wa mtu itajipanua ndani yake. Sikilizeni kwa makini, inajipanua ndani yake, mawazo yanakuwa mengi. Tufanye namna gani? Plani zinaanza kupangwa, kwa sababu tayari mbegu ambayo ni ya shetani mlima bobe imeshaingia, ambayo ni uongo. Na wakati inapojipanua lazima itajaa, na inapojaa sasa ndipo mtu anashindwa, yani atatekeleza kile ambacho hiyo mbegu ilitaka mtu apate kutekeleza. Kwa hiyo mbegu ya shetani mlima bobe ambayo ni uongo, ndugu zangu, itashinda ufahamu wa moyo wa Anania na Safira, na ndipo watakubali mbegu ambayo ni chafu, mbegu ambayo si nzuri, watakubali na kuingiza hiyo mbegu katika shamba. Kwa hiyo mme yeye atachukua safari baada ya mazungumzo, baada ya kupatana kwamba anaenda kupeleka sehemu ya pesa kwa mitume. Ndio maana Dale ambaye wanaita Petro akauliza Bulana Boname ambaye ni Anania, namna gani umeruhusu shetani kuivamia, aweza kuuvamia moyo wako kiasi hiki? Kwa sababu kwake Dale hakupenya, hakuelewa namna gani umefikia katika hatua hii. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kwamba shetani asingeweza hata wakati mmoja kupenya katika ufahamu wa Anania, maana Anania alikuwa tayari analindwa na neno la Luba, alikuwa katika ulinzi, maana alipewa neema, alikuwa mtu asianzishwa aliyeneemiwa. Imekuwa namna gani sasa kwamba Anania na Safira wapate kuacha mlango wazi ili kwamba shetani apate kuingiza hiyo mbegu ambayo si nzuri, ambayo ni uongo? Kwa hiyo Daria akajiuliza, namna gani umeruhusu shetani? Kwa sababu uweza alikuwa nao yeye mwenyewe wa kusema kwamba sitaruhusu shetani aingie, nitaacha hivyo hivyo. Lakini imekuwa namna gani hadi kwamba aingie katika hiyo hali ya kukubali uongo na kwenda kusema uongo mbele ya watu wengine? Kwa hiyo wakati Daria anapojiuliza hilo swali, na tunapoona upande mwingine kwamba Anania anatekeleza kile kitu, hiyo ndio inaitwa hiari. Hapo ndio hiari inatenda kazi. Maana ikiwa ulikuwa umelindwa na neno la Luba, lakini neno linakuachia hiari yako kikawaida, unaweza ukatumia hiari yako jinsi unavyopenda. Na kwa namna hii Anania na Safira hawakutumia hiari yao ipasavyo, ndugu zangu. Walitumia hiari yao kwa njia ambayo si nzuri, si halali. Sasa na nyote mnatakiwa kuelewa kwamba hata ndani ya Biblia Kalatambale inasemekana kwamba kila mmoja huwa anajaribiwa kulingana na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo kuhusiana na hizo pesa, yani watu hao wawili Anania na Safira walikuwa matajiri, nao wanajua pesa ni kitu gani. Wanajua nani unapopata pesa ni kitu gani, maana watu ambao ni matajiri wanajua pesa ni nini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hayo ndio ilikuwa maisha, yaweza kuwa mawazo yao, yani walikuwa wanapenda hicho kitu zaidi sana. Maana huwezi ukajaribiwa na kitu ambacho haupendi, ambacho hakipo ndani mwako. Na ndio maana ilifikia wakasema kwamba bwana, zote hivi no, no, no. Tuache hata sehemu fulani, lakini hawajui ni namna gani walivyovuviwa. Jiulizeni kwanza, ni nini kilichofanya kwamba wao wenyewe kwanza wajitoe waseme kwamba tutapeleka hizi. Hey, mitume dali, angalieni, tutafanya hili na tutapeleka hivi. Ni kitu gani ambacho kilichowasukuma hadi wabadilisha hayo mawazo ambayo walikuwa nayo, mawazo ambayo ni mazuri? Hao hawawezi wakajua ni nini ambacho kilitendeka, lakini upande mwingine usioonekana ndio haya yaliyotendeka. Yaani kuna mawasiliano ya kichawi ambayo yalitendeka, ambayo wao hawakupenya hata kidogo.
Ndio maana Dale anaendelea, msikilize kwa makini. Dale aliendelea kusema, ulitaka kutumia upinga ukweli dhidi ya Mudi, Mudi ni roho, kwa kuficha bei halisi ya shamba lako ili kugeuza sehemu yake kwa manufaa yako. Kwa hiyo Anania, kama jinsi nilivyosema, alipokuwa akiuza shamba, Dale hakukuwepo, lakini kiroho Dale alifunuliwa yote yaliyotendeka, kwa sababu Dale alikuwa ametii neno, alikuwa anatembea kulingana na mawazo, kulingana na mapenzi ya maagizo ya neno la Loba. Kwa hiyo Loba kupitia neno lake akamfunulia Dale, hey, tazama chochote kile ambacho kimetendeka. Dale akaona kila kitu. Kwa hiyo anapokuja yeye yuko tu anakuja Dale, nimeleta zile, angalia, tumeuza shamba lakini tumeuza hili na mali ndio hii. Yeye anafikiri kwamba kila kitu kiko sawa kwa sababu anaficha, lakini anaficha mtu, ila hajui ulimwengu wa kiroho unamtazama, unaona kila kitu anachokifanya. Sasa wakati sasa alipomfikia Dale, Dale anaanza kumwambia namna gani umeruhusu shetani kuvamia moyo wako kiasi hiki? Moja kwa moja Anania ambaye ni Bolana Bonam atashangaa, asema mimi huyu mtu amepenya namna gani haya mambo? Kwa sababu ni mimi na mke wangu kumradhi, ni mimi na mke wangu ndio tunajua hiyo siri. Sasa yeye anatambua namna gani? Ni ndani mwako anajiuliza eh? Namna gani Dale amepenya haya mambo, amejua namna gani kwamba hizi sio pesa zote, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kama tulivyosema, Dale alifunuliwa akaonyeshwa kila kitu ambacho kimetendeka. Maana ulimwengu wa kiroho unapokuonyesha kitu ni kama vile ni screen ambayo iko pale, unaona vyote ambavyo anavyofanya piu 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 piu, alafu anakuja tayari umeshaona kila kitu. Sasa ndio maana Dale akamwambia kwamba ulitaka kutumia upinga ukweli dhidi ya Mudi kwa kuficha bei halisi ya shamba lako ili kugeuza sehemu yake kwa manufaa yako. Alafu anaendelea, ungeweza kuchunga shamba. Kwa Dale anamwambia kwamba hilo shamba ni la kwako, si ndio? Ungependa ulichunge kwamba usiliuze. Hakuna mtu ambaye atakuvamia. Hakuna mtu ambaye atakwambia kwamba Bolana Bona, kwa nini umeacha kuuza shamba? No, hapana. Msikilize, ungeweza kuchunga shamba, maana haukulazimishwa kuuza shamba lako, haukulazimishwa kusema kwamba hey, leta pesa tunatafuta hivi. Wewe mwenyewe ndiye uliojitolea na ukasema kile ambacho unapenda kukifanya. Usingelisema hakuna tatizo, kuna tatizo, hakuna mtu ambaye amekulazimisha. Ungeweza kuchunga shamba au ungeweza kuliuza na kufanya chochote unachotaka kwa pesa. Ungependa ni shamba lako, usingekuja kutuambia kwamba utafanya hili na hili kwa ajili ya watu ambao wako katika matatizo. Na hata pia ungependa ungeuza huko shamba lako, unapata pesa zako, unafanya kila kitu ambacho unachokipenda. Ni shamba lako, haujalazimishwa na mtu, ni wewe mwenyewe umekuja. Hiki ndio kitu ambacho Dale anamwambia. Ndio maana akamuuliza, umewezaje kuamua moyoni mwako kufanya hivi? Haya ni maneno magumu ndugu zangu. Hivyo Bolana Bonam ambaye ni Anania yuko pale anasikia, lakini maneno ya Dale yanampenya, anasema hii hapa nimemalizika, hapa nimemalizika. Kwa hiyo kuna uamuzi ambao Anania aliufanya, kwa sababu maandiko yanasema umewezaje kuamua moyoni, yaani amefanya uamuzi mwenyewe, na huo uamuzi ndio unaoitwa hiari. Yaani ametumia hiari yake. Huo ndio uamuzi ambao aliutumia, yaani hiari yake mwenyewe. Ndio maana Dale akamwambia ungeweza kuchunga shamba au ungeweza kuliuza na kufanya chochote unachotaka kwa pesa, kwa sababu haukulazimishwa na mtu. Na ikiwa ungeuza, Ungechunga pesa zako, aidha ungetumia kwa namna unavyopenda, hakuna tatizo, kusingelikuwa na tatizo lolote. Lakini pia hata kama alikuwa tayari ameshauza na analeta pesa kwa bei ambayo iko tofauti, baada ya kusikiliza maneno ambayo Dale anaongea mbele yake, angesema hey, kweli Dale, ni kweli niliuza hizi pesa ambazo nimeleta sio kweli. Kiukweli nilivyouza bei ilikuwa hii, na pesa ambazo tukafikiria tena mimi na mke wangu kwamba no, tumebadilisha mawazo kwamba kuliko kuleta zile pesa ambazo tuliahidi tutaleta, basi tutaleta hizi. Dale asingemwambia kwamba no, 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 umeshasema. Hasingelimwambia hivyo, umeshasema ile sehemu nyingine leta tu. No, Dale asingemwambia kwa sababu ni shamba lao na ni wao ndio, sio kwamba wamelazimishwa, ni wenyewe. Na hata kama umeona kwamba kweli kweli umebadilika, yani mawazo yamebadilika, kwa sababu unaona kwamba no, siwezi nikafanya hivi, ni vizuri kuja tena useme, umwambie Dale, uambie mitume kwamba bwana, nilikuwa nasema kweli kweli kwamba tutauza na tutaleta, lakini tumebadilisha mawazo, kuliko hii tutaleta hii. Haina shida, uko huru kusema, ni shamba lako, ni wewe mwenyewe, mawazo yamebadilika, hakuna tatizo. Dale asingemwambia kwamba no, lakini kitu ambacho kilitendeka pale ni kwamba Bola na Bonan, Anania alimuona mbele yake Dale, aliona mtu ambaye naye pia anachoka, ni mtu ambaye kuna mara analala, ana njaa, yani alizarahu mitume. Sikilizeni kwa makini, alizarahu mitume, maana kwake aliona kwamba yanatendeka tu katika hali labda Dale atamkaripia kumwambia no hivi na hapo, naishia hapo, wanaendelea kula pesa zao kwa namna hiyo. Hivyo ndivyo alivyoona, lakini hakuona mbali. Alishia hivyo kumuona Dale, mwanaume kama yeye pale ambaye yupo, hawezi akaona chochote ambacho kimetendeka. Lakini mtu ambaye anatembea kulingana na ukweli, na ikiwa unawoga tayari umeshasikia ya maneno ambayo Dale ameshagundua ulichokifanya. Kwanza moja kwa moja unataka kutoa hey, ni kweli kweli nime hey. Lakini yeye hata kubadilisha mawazo kusema kwamba no, kweli Dale ulichokiongea ni ukweli, mimi naomba Luba kupitia neno lake apate kunisamehe kwa sababu nilidanganya. Alikuwa huru hata ya kusema hivyo kwamba naomba Luba nisamehe kwa sababu nimeingia katika hali ambayo ni si nzuri. Ila aliweka hilo ndani ya ufahamu wa moyo wake bila kubadilisha chochote, kwa sababu yeye aliona kwamba okay, baada ya Dale kuongea haya mambo basi yataisha, alafu tutaendelea, mimi na mke wangu tunakula pesa zetu, sijui wataweka wapi, watachunga, watanunua nini. Hayo ndio alikuwa mawazo ya Anania ambaye ni Bola na Bonan. Kwa hiyo akasema kwamba atamficha Dale. Hakufikiria kwamba ulimwengu wa kiroho unamuona na ulimuona, kwa sababu unajua kila kitu kabla yeye hajanunua hata ulimwengu wa kiroho unajua ni nini ambacho kitatendeka, maana ana hiari. Na haya ni mafundisho kwetu sote, ni mafundisho kwetu sote ambayo tuko katika. Ikiwa mambo kama hayo, haya za historia kama hii ya Anania na Safira imewekwa ndani ya Biblia kala tambale, lengo ni katika kutuonya na kutuonyesha namna gani tunatakiwa kutenda. Ndio maana ndio yetu inatakiwa kuwa ndio na hapana inatakiwa kuwa hapana, maana hakuna mtu ambaye alimlazimisha. Ndio maana tena Dale anaendelea kusema kwamba sio sisi ambao ulidanganya, lakini unataka kutumia bure, unataka kutumia bure udanganyifu dhidi ya Mudi, maana huwezi ukadanganya Mudi. Ndio maana neno hapa linasema kutumia bure udanganyifu dhidi ya Mudi. Huwezi ukadanganya roho. Namna gani utadanganya roho? Maana wao wanaona kila kitu. Na ndio maana nikasema kwamba yeye aliona kwamba ni mtu ambaye yuko pale, nitaongea hivi, lakini hakujua kwamba ulimwengu wa kiroho unaona kila kitu ambacho anachokifanya. Ndio maana kitabu cha Mienge ambayo ni Zaburi ya 44 mstari wa 22 ndani ya Biblia inasema, je, Loba hangejua? Yeye ajuaye siri za moyo?
Kwa hiyo kabla Dale hajaongea hayo kwamba kwa nini lakini unataka kutumia bure udanganyifu dhidi ya Mudi, kuna patriaki ambaye tayari alikuwa ameshaongea hayo, alikuwa tayari ameshaona hayo kwamba hauwezi ukaficha chochote kwa Luba, hauwezi ukaficha chochote. Hiyo sijue ni katika giza, ndani ya shimo, wapi na wapi, ulimwengu wa kiroho huwezi ukaficha. Unaweza ukaja mbele ya watu unaongea hili, unaongea hili, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba no, unachokiongea sio kweli, na ulimwengu wa kiroho unajua. Ni kama vile mfano ambao naweza nikatoa kuhusiana na Muledi mzaliwa wa pili. Muledi unapokuja mbele yake kwamba unapenda kumwambia kitu fulani, aweza kumuuliza kitu fulani, hata kabla haujaongea ameshajua kilicho ndani kabisa ya ufahamu wa moyo wako. Ukiongea tu ya juujuu, yeye anajua. Na ndio maana kuna wakati ambapo wengi hawamuelewi Muledi. Kwa nini? Unaweza ukauliza swali lako, majibu ambayo atakupatia kuna mara unajua wengine wanaweza kujua ni kama vile yako tofauti na kile anachokiuliza. No, yeye ameingia ndani kwa sababu kuna jambo ambalo ameliacha, ndio maana anakuja kuongea. Lakini yule ambaye anaongea anajua kwamba mbona Muledi amenigundua. Hivi ndivyo ilivyo. Muledi unaweza ukauliza swali, tayari yeye anajua kwa nini, anapenya mawazo yako ya ndani. Ndio maana hata wakati wa maswali na majibu, Muledi huwa anasema kila wakati, unapokuwa na swali, uliza swali lako kama gisi lilivyo. Hapana kuuliza juu juu na unajua kwamba ndani bado. Uliza kama gisi lilivyo ili upate jibu sahihi kulingana na kile ambacho. Huwezi ukaficha kitu mbele ya mudii, mbele ya roho. Haiwezekani. Sijamaanisha kwamba Muledi gisi tunavyomuona ni roho, hapana. Huwezi ukaficha. Na hiki ndio kitu ambacho kilitokea kwa Anania. Yeye aliona kwamba ni mwanaume ambaye yuko hapo, lakini alisahau kwamba ulimwengu wa kiroho unaona kila kitu. Na ikiwa kuna mtu ambaye anatembea kulingana na neno la Luba, atafunuliwa hayo ambayo yametendeka. Je, Luba hangejua? Yeye ajuaye siri za moyo. Kwa hiyo Anania na Safira walificha siri hiyo ndani mwao, lakini kwa sababu Dale anatii neno la Luba, yeye ambaye ni mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu pamoja na mitume wengine, alifunuliwa hayo. Ndio maana kitabu cha Esombe ambaye wanaita Paulo, sura yake ya 56 mstari wa 7 inasema, msijiachilie kuchukuliwa na mafundisho mbalimbali na ya kigeni, kwa maana ni vema ufahamu wa moyo uwe imara kupitia neema, na si kwa mambo yasiyofaa kwa hao walioshikamana nayo, sawa sawa na Anania na Safira. Nitarudilia tena, msijiachilie kuchukuliwa na mafundisho mbalimbali na ya kigeni, kwa maana ni vema ufahamu wa moyo uwe imara kupitia neema. Tumepata neema, na kulingana hii neema ambayo tumepata, tubaki katika hiyo neema, na si kwa mambo yasiyofaa kwa hao walioshikamana nayo. Anania na Safira walishikamana na hayo mambo ambayo si mazuri, mambo ambayo ni ya muda, lakini wamesahau neema walioipokea ya neno. Maana ni watu wasioanzishwa, walioneemiwa. Na ikiwa umeneemiwa, umeshakuwa tofauti na jinsi ulivyokuwa hapo awali. Sasa unabidi uchunge, ulinde hiyo neema ambayo umeipewa, maana neema pia ina mwisho wake. Hicho ni kitu ambacho walisahau kwamba neema ina mwisho wake. Kwa hiyo wao walipokea, na hilo ndio kosa lao, ndugu zangu. Wao walijiachilia kuchukuliwa na mafundisho ambayo ni mbalimbali, mafundisho ambayo ni ya kigeni, mafundisho ya shetani mudima bobe, mafundisho ya upinga ukweli, mafundisho ambayo si yale yaliyowafanya wawe kama jinsi walivyo wakati ule. Yani walipelekwa.
Wakashindwa kuweka imara ufahamu wa moyo kutokana na neema walioipokea. Ndio maana kitabu cha Kudumanemula sura ya 62 mstari wa 4 inasema, aliposikia maneno hayo, Dale ameshamwambia ambaye ni Petro, aliposikia maneno hayo Bola na Bonam alianguka chini na kufa kimwili. Oh, yeah. Ni nini kilichotokea hapa? Hakuwa mgonjwa, eh? Hakupata mshtuko wa moyo, Dale hakumgusa. Ni kitu gani ambacho kilitendeka hadi Anania kafa pale pale? Ni kitu gani ambacho kilitendeka? Kwa sababu alisikia namna Dale alivyoongea. Alisema kwamba sio sisi unaowadanganya, hicho ni kitu cha kwanza. Sio watu unaowadanganya, hapana, bali unatumia upinga ukweli, Anania. Kwa hiyo unapenda kwamba nasi pia ufanye kwamba tukubali mbegu hiyo ambayo ni ya uongo, mbegu ya shetani mlima bobe, nasi pia katika kundi lote mzima tukubali uongo ambao umeuleta. Unataka kuingiza vurugu katika jamii, katika jumuiya, kuingiza mbegu ambayo ni mbaya katika shamba. Dali akasema no, hilo halipiti hapa. Hapa hapaingii mbegu ambayo ni chafu, ambayo haiwezi kazaa. No, Dali alikataa, akasema haiwezekani. Je, ni Dale ndio aliyemuua? Ni nini kilichotendeka sasa? Je, ni Petro aliyemuua? Ni kitu gani kilichokuwa kinatendeka katika hali isiyoonekana? Ni nini? Watu wanaojiita wachungaji hawawezi wakajua ni nini kilichotokea pale pale. Lakini leo neema hipo, mtajua ni nini kilitendeka upande usioonekana wa hali inayoonekana na isiyoonekana pia. Kwa hiyo Dale aliposema kwamba unataka kutumia bure udanganyifu dhidi ya Mundi, ndipo kila kitu maana yake ni nini? Macho ya Dale ambaye muniita Petro, Kefa, yalikuwa wazi. Macho yake ya kiroho yaliona karibu yake. Wakati alipoongea hivyo, pembeni yake palikuwa Mudima Bekokisedi tayari. Mudima Bekokisedi wakati alipokuwa akiongea na Anania, macho ya Dale yalifunguka, akaona pembeni tayari Mudima Bekokisedi ameshakuwa pale. Maana Mudima Bekokisedi ndio roho wa adhabu, wa kuleta adhabu. Ndio maana Dale wakati aliposema kwamba unataka kutumia bure udanganyifu dhidi ya Mundi. Mundi ni nini? Mundi ni roho. Maana unapopewa jukumu la kufanya, ujue kwamba ikiwa tuseme kwa mfano neno linakuomba ufanye kitu fulani, tayari Mudima Bekokisedi macho yake hapo anaho, alafu anasubiri ufanye kile ambacho kinatakiwa. Lakini ukienda zidi ya hilo, yeye yuko pale kutekeleza kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo Dale wakati anapoongea hivyo, tayari Mudima Bekokisedi ameshakuwa hapo hapo ili kumaliza nani? Kumaliza Bona, Bola na Bona. Kumaliza nani? Kulikuwepo tayari Mudima Bekokisedi ambaye ni roho anayetoa adhabu. Alikuwepo tayari na ndiye aliyempiga pale pale akamalizika. Na ili mjue kweli kweli kwamba Mudima Bekokisedi alikuwepo tayari, hayo mambo tunaweza tukayaona katika kitabu cha Belonge ambayo ni Yoshua sura ya 5 mstari wa 28 hadi 29 inasema, Belonge akamwambia Sengisesese. Sengisesese ni yani, kuna tukio lingine ambalo lilitendeka katika kipindi cha Belonge. Belonge ambaye ni Yoshua ambaye alichukua nafasi ya Busi, yani Musa baada ya kunyakuliwa, yeye ndio alichukua nafasi. Sasa kuna mtu mwingine katika taifa aliyeingiza naye pia mambo kama hayo. Yeye alifanya namna gani? Alienda kuchukua vitu ambavyo vilikuwa vimekatazwa watu wasichukue. Wakati wa vita vya kiroho, wao walienda Yeye alienda kuchukua akaenda kuficha ndani ya nyumba yake, na watu walio wengi walijua, wa familia yake nao pia walijua hilo. Ndio maana hapa Belonge akasema, akamwambia Sengisesese ndio alienda kuchukua kwa mikono yake. Umesababisha maafa, umesababisha maafa. Lakini tunapoangalia kwa upande wa Dale ambaye ni Petro, alipokuwa na Anania, Dale hakuruhusu hata kidogo Anania asababishe maafa katika jumuiya. Kwake alistop mapema, alistop mapema Dale. Lakini kipindi cha Belonge ambaye ni Yoshua anasema, akamwambia Sengisesese, umesababisha maafa. Ndiyo. Sasa Mudima Bekokisedi. Sasa Mudima Bekokisedi atasababisha maafa yako. Kwa hiyo wakati huo Dale alipokuwa akiongea na Anania, macho yake yaliona Mudima Bekokisedi pembeni yake kiroho, lakini macho ya kiroho yalifunguka, akaona Mudima Bekokisedi. Akasema hapa ndani yake, akasema basi Bolana Boname amemalizika. Maana alifikiri kudanganya Mudi, lakini ameingia pabaya. Lakini Anania ambaye ni Bolana Boname alibaki kuwa mgumu, Alibaki kuwa mgumu. Maana kiukweli, ndugu zangu, kwa maneno yote ambayo Dale alimwambia, angelikuwa mtu mwingine angeomba msamaha kwa Loba, Angeomba msamaha, lakini alibaki kuwa mgumu tu. Yeye alifikiri kwamba mambo yatapita tu, alafu baadaye ataendelea na mambo mengine. Na hicho ndicho Belonge alichokiongea, ambaye ni Yoshua ambaye tumesoma hapa katika Belonge sura ya 5 mstari wa 28 hadi 29. Belonge akamwambia Sengisesese, umesababisha maafa. Bali Dale yeye hakumpatia Anania nafasi ya kusababisha maafa katika jamii, katika jumuiya iliyokubali kweli ya neno la Mungu. Ndiyo. Sasa Mudima Bekokisedi atasababisha maafa yako. Kisha Mudima Bekokisedi akampiga papo hapo, na aliua kwa njia hiyo hiyo watu wake wote ambao walikuwa wameidhinisha kitendo cha Sengisesese. Kisha wakainua marundo makubwa ya mawe, yani waliweka marundo ya mawe juu yake. Nafikiri hiyo imeandikwa ndani ya Vizazi vya Kisasa. Baada ya kuwa, sio kwamba walipigwa na mawe, no, ni Mudima Bekokisedi aliyempiga na kupiga watu wa jamaa yake wote walioziinisha kitendo hicho cha Sengisesese wakati wa Yoshua, alafu wakawekewa mawe juu. Hayo mambo yalitendeka. Kudumanemula sura ya 62 mstari wa 4 inasema, aliposikia maneno hayo Bolana Boname alianguka chini na kufa kimwili. Na kufa kimwili. Maana yake ni nini? Alipata neema, Maana kuna wao wanaojiita wachungaji wengine, unaweza kauliza ikiwa Anania na Safira walifariki, sasa walienda wapi? Wanaanza kuungua kama gisi wanavyosema kwamba watu wanaungua kwa sababu walitenda kosa, si ndio? Sasa ni nini kilichotendeka? Ndani ya Biblia Kala Tambale, unaposikia kwamba alikufa kimwili, ina maana kwamba aliokolewa, alipata neema. Yaani alipewa adhabu ya mwili ufariki, lakini aliokolewa. Sikilizeni kwa makini. Hichi ndicho kitu ambacho ni neema aliyoipata. Maana ulimwengu wa kiroho kweli ukikuadhibu hapa, ungali hapa katika linaonekana, ni afadhali. Sio kwamba watu wafanye hilo, lakini ni afadhali kwa sababu adhabu unayoipata hapa ambayo inatokana na ulimwengu wa kiroho, ukipigwa unafariki. Ya, hiyo ndio adhabu ambayo umemaliza. Yaani ndio adhabu yako hiyo. Yaani hapo hivyo unachungwa. Umepata neema tuseme. Kwa hiyo alifariki kimwili, lakini kiroho hapana. Hiyo ndio adhabu ambayo alipewa. Hiyo ni neema ambayo aliipata, Ndio tukasema ni neema ambayo aliipata.
Aliposikia maneno hayo, Bola na Bonam alianguka chini na kufa kimwili, na wote wakashikwa na hofu kuu, kwa sababu wakati ambapo Dali alipokuwa akiongea na Bola na Bonam, watu walikuwepo. Hivyo mke wake hayupo, amebaki nyumbani. Na wakati walipoona kwamba mwanaume ameanguka pale, fujo ikasikika ya msindo wa namna gani alivyofariki, sema, basi jumuiya watu waliokuwepo wakashikwa na woga, hofu ikatanda, hofu ikaingia katika jamii. Sema wow, na nifundishe kwa watu. Alafu baadaye wanatuambia katika Kudumanemula sura yake ya 62 5 hadi 10 nasema wale vijana, sikilizeni kwa makini. Wale vijana, vijana nani? Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba baada ya Anania kufariki, kuna watu ambao walikuja wakamchukua wakaenda kumzika, si ndio? Walikuwa akina nani hao watu? Walikuwa akina nani hao watu? Wale vijana ndani ya mabano walioanzishwa, waliobobea katika utakaso wa adhabu ya kimungu, wakasimama, wakamfunika, wakamchukua na kumzika. Yaani hapana wazee, walisema hao vijana. Yaani walikuwa walioanzishwa katika mambo ya utakaso kwa wale ambao wanaofariki vifo kama hivyo. Maana katika sheria ya kiroho ni kwamba haitakiwi kushika au kugusa mahiti ya wale wanaofariki kwa namna hiyo, maana wako na najisi. Lakini kulikuwepo vijana ambao walioanzishwa, ambao wao walianzishwa katika shughuli hiyo ya kuondoa nini? Tukasema ile laana ambayo imewekwa ili kwamba wapate kugusa. Wanapogusa maiti wao hawatakuwa na jinsi, hapana, kwa sababu wana uwezo waliopewa wa kutakasa kila kitu. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wakashika maiti wakatengeneza kama jinsi wanavyotengeneza, wakapeleka, wakaenda kuzika. Sio kila mtu ambaye anaweza kagusa. Kudumalemula sura yake ya 62 mstari wa 6. Lakini saa tatu, hey, lubai, hey. Lakini saa tatu baadaye mke wake alifika bila kujua lolote juu ya lililokuwa limetukia. Ndugu zangu, hapa wanapenda kwanza kutufundisha na kutuonyesha kwamba hakuna umbea wakati huu. Watu walikuwepo pale, mwanaume amefariki, hakuna mwingine ambaye alitoka. Hey, Safira, unajua mume wako amemalizika, amekufa, amefanya, hakuna masaa matatu Anania amefariki. Mke wake anaanza kutazama nyumbani, mume wangu arudi, ameshamaliza kuongea mpango wetu, sijui ameshadanganya, sasa anajivinjari, ni kitu gani ambacho hata niende kuangalia bebi wangu ni nini kimetokea, ameendelea namna gani, hana taarifa. Anakuja tiki tiki, watu wameshajua chochote kile ambacho kimetendeka, lakini hata mmoja ambaye aliendeka, hajui mume wako huko amemalizika, hata mmoja, ili kuonyesha kwamba umbea haukuwepo hapo. Unasikia kitu moja kwa moja, hey, hey, no. Kwa hiyo ndio maana watuambia baada ya masaa matatu mke wake alifika bila kujua lolote juu ya lililokuwa limetokea. Hakujua chochote ambacho kinaendelea, akaingia mpupu. Lakini swali la kujiuliza ni kwa nini ilitakiwa Anania yeye mwenyewe kwanza aje mwenyewe? Kwa nini muda huo wa kupeleka pesa asije moja kwa moja na mke wake? Kwa nini? Mimi nafikiri kwamba mambo yanafanyika namna gani? Neno linajua kila kitu. Neno linajua kila kitu. Ndio maana Mormon ambao wanasema Sulemani anasema hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Kwa sababu kuna maana halisi kwa nini litakiwa Anania aje kwanza mwenyewe na baadaye mke wake. Baada ya masaa matatu mke naye pia akafuata, akaja sasa na wenyewe. Kwa nini? Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Danieli Mukaisidi ndani ya Bibèl Kalatambari sura ya 8 mstari wa 52 nasema, Mukaisedi akawajibu, waondoheni watu hawa wawili, mmoja kwa mwingine, nitawahoji mmoja baada ya mwingine. Hicho ndicho kilichotokea kwa Anania na Safira, maana ilitakiwa kila mmoja aongee kwa wakati wake, sio kwamba wote wako pale Mme anasema naye pia ndio ndio. No, kila mtu kwa wakati wake hakikishe kweli anachokiongea ni katika ufahamu wake. Kwa hiyo neno ndilo lililoruhusu kila mmoja aje wakati wake, ili kila mmoja apate kuojiwa kwa wakati wake. Ndio maana kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 62 mstari wa 7 inasema, Dale akamwambia, mke ameshaingia pale. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati anapoingia, msifikiri kwamba Dale kwenye sura yake atazirisha kama vile anamuuliza hey, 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 asira. No, yaani sura yake iko sawa, imetulia kama gisi anavyojua kila wakati. Sikilizeni kwa makini. Watu hawalii kwa sababu kifo cha watu wa namna hii, utasubutu namna gani kulia? Utasubutu namna gani kulia? Hey, umemalizika, utakiwi kulia, kwa sababu haya mambo yalitokea hata kwa watoto wa Haruni walifariki. Alafu Busi ambao wanasema hata Musa ndani ya Biblia za kisasa aliwaambia wale wengine watoto ambao walibaki na kaka yake Haruni kwamba hapana kulia, hapana kufanya kitu kingine kuhusiana na haya mambo, kwa sababu anajua mlima Bekoksi gisi alivyo. Maana ukilia inaonyesha kwamba labda ameonewa. Unaona hicho kitu kama vile ameonewa, na ulimwengu wa kiroho hauwezi ukaonea mtu. Kwa hiyo anapofariki unasema yes, ni haki. Ah. Kwa hiyo Dale wakati huo, wakati anapoongea sasa na Safira, Safira ataona ni sura, sio kwamba anajifanya, anaona ni sura yake ya Dale ambaye anamjua kila wakati. Anamuuliza kawaida, kwa sababu angelikuwa pale na hasira, hey, nyinyi unaona mume wako amefanya hivi, uniambie leo. Hakuna mambo kama haya. Kwa hiyo akamuita akasema, Dale akamwambia, niambie je, niambie je. Hey, loba ni neema aliyopewa huyu mwanamke hapa bila ye kuona. Alipewa neema ya kuungama, ya kutubu bila ye kujua. Mtajua kwa nini? Je, mliliuza shamba hilo kwa bei hiyo? Alama ya kuuliza. Hilo tu ndio swali ambalo Dale alimuuliza huyu mwanamke. Naye akajibu namna gani? Ndiyo, akajibu hiyo ndiyo bei. Dale yuko pale angalia, we, yani mmepatana kweli kweli. Yeye mke hajui. Wakati alipoingia pale hakuuliza hata kwamba mume wangu yuko wapi, mbona simuoni bebi wangu nini? Hakuna, yuko tayari, yuko pale, lakini atajua baadaye kwamba ni nini ambacho kilitokea kwa mume wake. Akamuuliza kwamba je, mliuza shamba hilo kwa bei hiyo? Ndiyo, akajibu hiyo ndio bei. Mm. Ndugu zangu, kitendo alichokifanya Mudodosi Musanga, yani Safira. Ndio maana Esombe 47 mstari wa 14 inasema, msishiriki katika dhambi za wengine, ninyi wenyewe jiwekeni safi kulingana na neno. Maana yake ni kitu gani, ndugu zangu? Wewe dada, kaka unayenisikia, unaweza kuwa na mme wako aiza mke wako, unaweza kuwa na baba, unaweza kuwa na mama, unaweza kuwa na kaka, unaweza kuwa na dada, unaweza kuwa na mtu ambaye wewe mwenyewe unamthamini, unamheshimu, ambaye atatenda dhambi fulani, anakuomba nawe pia ushiriki katika dhambi yake. Hapana, usikubali. Usiseme kwa sababu ni mme wangu, acha nimuhifadhi. Unatenda dhambi nawe pia, kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Unaulizwa, je, ili jambo ambalo mke wako alilolifanya hata wewe pia unayaona haya mambo anayoyafanya? Zange, mimi hapana, sioni hayo, nafikiri hapana, sijawahi kuona. Wakati unajua, lakini kwa sababu unapenda kutetea mke wako unashiriki katika dhambi ya mtu mwingine, na wewe mwenyewe unajua kwamba Wokovu ni wa mtu binafsi, sio kwa sababu ya baba. Na hata wakati wa hukumu hakutakuwa mme aza mke ndio atakuja kukutetea, aza utasema kwamba nilifanya hivi kwa sababu ya mke wangu, aza ya mme wangu. No, haya mambo hayapo katika kipindi hicho cha hukumu kwa wale ambao hawatakuwa katika njia sahihi. Kwa hiyo alishiriki, mke pia alishiriki, kwa sababu wazo la kwanza lilitokea, yani shetani mmoja wapo alishawishi kupitia demon, alimshawishi Anania, na Anania akaambia mke wake lazima mmoja atakuwa na hayo mawazo, na mke wake akasema good, good idea, mawazo mazuri. Kwa hiyo anashiriki. Kudumanemula 62 mstari wa 8 inasema, kisha Dale akamwambia, namna gani mlikubaliana kutaka kutumia bure upinga ukweli dhidi ya Mundi? Tazama hapa sasa namfunulia kilichotokea. Hey, tazama wale waliomzika mmeo. Anasema hey, ina maana mme wangu amekufa sasa. Hey, ndio maana simuoni hapa. Naye pia wakati alipoulizwa hilo angeomba msamaha. Kwanza, kitu cha kwanza, kuna siri mbili. Dale, kitu cha kwanza hakumuweka moja kwa moja Safira kwamba hey, na wewe pia umo, kwa sababu nyote mmepanga pamoja na wewe pia. No, alimwachia muda naye pia kuongea, na ndio maana akamuuliza swali lile lile, je, ndio bei hii? Naye pia akasema ndio, ndio hii, kwa sababu wamepatana pamoja. Ila wakati ambapo mume wake alipofariki, mnaambiwa kwamba wale vijana walikuwa ndani. Sikilizeni kwa makini, walikuwa ndani, wale ambao wanaenda kuzika walikuwa tayari ndani pale. Mudima Beko Kisedi yupo hata kwa wakati huu ambapo Dale anaongea na Safira, Mudima Beko Kisedi yupo. Mnafikiri ameenda wapi? Yuko pale pale, yupo. Sasa mme alipofariki, wale vijana walikuwa ndani humo humo ndani ya hicho chumba, wakamchukua wakampeleka, lakini neema ambayo yeye alikuwa amepewa ili kwamba apate kutubu, wale wanaume walikuwa nje ili kwamba aongee, ili kwamba aombe msamaha, lakini hakupenya hilo. Ndio maana Dali akamwambia, kisha Dali akamwambia, namna gani mlikubaliana kutaka kutumia bure upinga ukweli dhidi ya Mudi? Tazama, wale waliomzika mumeo, yaani walioanzishwa, waliobobea katika utakaso wa adhabu ya kimungu, wako mlangoni na watakuchukua. Hai. Hivi mnafikiri ni kitu gani ambacho kilichokuwa ndani ya moyo wa huyo mwanamke? Mtima dugu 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 dugu, mume wangu amemalizika, nami pia namalizika. Au umu ya sio kwamba utapata mstuko wa nani wa moyo za nini? No. Mnajua kwa nini? Kwa nini Anania, Safira naye pia aliingia katika haya? Ni kwa sababu alimpenda mme wake sana kuliko neno la Luba. Alimpenda mme wake kuliko neno la Luba. Alimpenda mme wake kuliko Dale aliye mwalimu kwa wakati huo. Mnaona hicho kitu, na hii ndio hatari zaidi, maana aliona kwamba nikiongea hivi naweza nikamkosea mme wangu, naweza nikaonyesha kwamba mme wangu labda ni kibaka, sasa ni mtu ambaye si mzuri. Haya ndio mambo ambayo yalitendeka. Sasa matokeo yake ni kitu gani? Sote tumeyaona. Kwa hiyo alipewa muda wa kuomba msamaha, lakini hakuutumia kama inavyotakiwa. Ndio maana kitabu cha Mukaisedi sura yake ya 8 mstari wa 56 inasema, huu ni uongo utakao kugharimu maisha yako. Alijibu Mukaisedi, hakika Mudima Beko Kisedi atakuja na kukupiga kwa kifo cha kimwili na kiroho. Kwa hiyo kuna uongo ambao unaweza ukagharimu maisha ya mtu. Ni haya ambayo yalitokea kwa Bola na Boname pamoja na Mudodosi Musanga ambaye ni Anania na Safira.
Kwa hiyo manabii wa zamani, ndugu zangu, waliotembea kulingana na neno la Loba, wao walikuwa ndani ya chanzo, walikuwa katika mafundisho haya, chanzo ambacho kimeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula 100. Yale ambayo yaliyotendeka, mafundisho yote ambayo yalitendeka, ndio haya ambayo tunapata kwa wakati huu. Ndio maana nikasema kwamba nyakati zinabadilika, mandhari yanabadilika, lakini chanzo ni kile kile, neno ni lile lile. Ndio maana ndani ya Bibèl: Kalatambale hakuna mkanganyiko, hakuna kosa, hakuna sijui niseme kitu gani, kwa sababu ni ukweli halisi. Hakuna chochote ambacho kiko cha uongo ndani mwake, ni ukweli halisi. Lakini mnapoangalia hizo zinazoitwa Biblia za kisasa, kuna mara mtasikia au Mungu anaonekana, kuna mara haonekani, Mungu anashuka anakuja kula nyama za ng'ombe. Hivi vyote vinaendelea, lakini utajiuliza ni ukweli uko wapi kuhusiana na haya mambo? Kitabu cha Kudumaremula sura yake ya 62 mstari wa 9 hadi 10 nasema, wakati huo huo akaanguka miguuni pa mtume na kukata roho. Wale vijana, yani walioanzishwa na waliobobea katika utakaso wa adhabu ya kimungu, walipoingia wakamkuta amekufa, wakamchukua wakamzika karibu na mumewe. Kwa hiyo pamoja na hivyo waliheshimu ile sheria, tamaduni ya mababu, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hata kipindi cha awali cha mke anaweza akafariki anazikwa, na baadaye mme wake anafariki baadaye, naye pia anakuja kuzikwa karibu. Ni kitu ambacho kilitendeka tangu awali kwa mababu, na tunayaona hayo kwetu nyumbani, kwa sababu ni tamaduni yetu. Hata kipindi cha Sara ambaye ni Kinyi alipofariki alizikwa, na baadaye Sango naye alipofariki mme wake akazikwa karibu na mke wake. Haya ni mambo ambayo ni tamaduni zetu sisi watu weusi. Hofu kubwa ikaja juu ya kusanyiko lote na kwa wote waliosikia maneno haya, sema awe, kumbe ya mambo yako hivi. Ai, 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 ai. Watu wakaogopa, eh? Kasema hapa ni nini? Kwa sababu Dale hakutaka kweli kweli kwamba hiyo mbegu ambayo ni mbaya, ambayo ni uongo, ingie katika jamii, ingie katika watu waliokubali ukweli wa neno la Loba. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba usijaribu kutumia upinga ukweli hata kidogo, kwa sababu wakati unapokuja kusema uongo, ujue kwamba sura yako inashuhudia dhidi yako. Aha. Utasema uongo, tutayaona kwenye macho yako. Uongo unaonekana kwenye macho, eh? Hata kwenye midomo. Usemi maneno utakayotumia, watu watajua kwamba ni uongo. Na ndio maana kuna wakati ambao nilisema hata midomo utakuta inaanza kutetemeka, pa, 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 pa. Unapenda kusema hiki, inakupitisha, inakuonyesha kwamba macho yanafanya chap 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 chap, sema ii. Kwa hiyo sura inaweza ikadhihirisha ni nini kilicho ndani mwako. Kwa hiyo kusema uongo si jambo nzuri hata kidogo, kwa sababu ni mbegu mbaya ambayo ni ya shetani mlima Bobe. Loba anaendelea kujitukuza. Ikiwa kuna maswali mtajibu baada